Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa fungu kuu, na fungu kuu linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 19 aya ya 5. Luka 19 aya ya 5. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Nitasoma kwa lugha ya kikoloni. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy home. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at your home. Mungu abariki maneno haya katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru sana jioni ya leo. Asante kwa uaminifu wako, kwa kuwa umetulinda na kutuleta mahali hapa. Na sasa tuko tayari, tunajiandaa kusikiliza neno lako. Kaa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba tumepata fursa nyingine ya kufika jioni ya leo.
It's a privilege to be here this evening.
Lakini jambo la msingi na la kumshukuru Mungu ni kwamba tunatarajia kupata huduma ya pekee kutoka kwa mtumishi wa Mungu
But above all, we expect to get a very special service from God's servant,
ambaye huyu si mwingine ni mwinjilisti Samson Lameck Misana.
who is none other but Evangelist Samson Misana.
Ni mtu anampenda Mungu.
He is God-loving.
Amekuwa katika idara hii ya uinjilisti kwa muda mrefu,
He has worked as an evangelist for a long a time.
zaidi ya miaka 4 5 amekuwa akimhudumia Mungu kama mwinjilisti.
Almost 4 or 5 years has been serving God as an evangelist.
Anapenda kulisema neno la Mungu kwa watu wote.
And he liked to preach the word of God to every human being.
Kwa hiyo hata leo wewe uliyeko hapa, tega sikio lako uweze kuhudumiwa na kupata huduma ya pekee kutoka kwake ambaye Mungu amemchagua.
Therefore, expect a very special service from him that the heaven has chosen.
Na hata yule anayetufuatilia kupitia Nambala Online TV,
And dear viewers, through Nambala Online TV,
tenga muda wako vizuri. Sasa ni muda wa kusikiliza neno la uzima
please set aside your good time. It's time for
kutoka kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti Samson Lameck Misana. Mungu awabariki.
the subject, for the lesson from Samson Misana.
Kwaya hii praise team, karibuni kwa wimbo wa kumkaribisha.
Praise team, you're welcome for a song.
Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwokozi wako. Uwezo wake
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo nimeweza kuipata ya kuzungumza nanyi katika jioni ya siku ya leo, ikiwa
I thank God for this opportunity to speak to God's people at this very evening.
ni masaa matakatifu ambayo tunayaelekea ya Sabato.
Being all the hours that we are nearing Sabbath hours,
Ninamshukuru Mungu kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Nambala Online TV.
I thank God for those who are following us through Nambala Online TV.
Ninakualika katika jioni ya siku ya leo
I invite all of you in this very evening
ili uweze kubarikiwa,
that you may be blessed,
ili uweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukipata katika siku ya leo.
that you may get what God intends you to harvest this evening.
Lakini nakualika wewe ambaye uko nami katika eneo hili la Nambala,
But I invite you who are here at Nambala
basi tuweze kutega masikio na usikivu ili kuweza kusikia nini ambacho Mungu anahitaji tuweze kukipata.
that we should be attentive to what God would have us hear this hour.
Na tuombe.
And shall we pray?
Tunakuhimidi na kukutukuza Mfalme.
We glorify you, O King.
Umetukubali kwa muda huu kuweza kuzungumza maneno yako katika jioni ya siku ya leo.
You have anointed us to say your word this evening.
Katika jioni hii ya kumkaribisha mgeni Sabato,
In this evening nearing Sabbath hours,
tunaomba ukazungumze nasi,
we pray that you speak to us, you to bless us.
ukatubariki. Na wale wanaotufuatilia kupitia Nambala Online TV,
And those followers,
ukawabariki pia.
bless them too.
Ukawape Roho Mtakatifu aweze kuwafundisha
Grant them with the Holy Ghost to teach them
na kuwaelekeza,
and instruct them
lakini na kuwaleta chini ya mbawa zako.
and surrendering them under your wings.
Tunaomba tukiamini
So we pray believing
katika jina la Yesu Kristo,
in the name of Jesus Christ.
amina.
Amen.
Ninashukuru jioni hii na ninapenda kupita nanyi katika kitabu cha Luka 19.
I would like to go with you through the book of Luke chapter 19.
Katika kitabu cha Luka 19 kipo kisa hapa.
The 19th chapter of the book of Luke, there is a story.
Unaweza ukafungua Biblia yako huko ulipo.
You can open also your Bible there.
Unaweza ukawa upo hapa ukafungua Biblia yako.
You can open your Bible too.
Lakini unaweza ukawa unatufuatilia kupitia Nambala Online TV ukafungua Biblia yako pia.
You may even be following us through our media channels and still open your Bible.
Na unapokuwa unasoma kitabu cha Luka 19,
Reading the chapter 19 of the book of Luke,
unakutana na kisa cha bwana mmoja.
there is one guy.
Huyu bwana Biblia inamzungumza alikuwa ni mtu mkubwa katika mji wa Yeriko.
This man is said to be a great man in the city of Jericho.
Ninaweza nikasoma kisa hiki ili ukakipata ninapokuwa naenda kukielezea.
I can read this story and you can follow as I'm going to narrate it.
Katika Luka 19 mstari wa kwanza
In the first verse of the 19th chapter of St. Luke,
hadi mstari ule wa 10 nitasoma kwa haraka.
through verse 10, I'll read quickly.
Naye alipoingia Yeriko,
He entered and was passing through Jericho,
alipita katikati yake.
passed through Jericho,
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
and there was a man by the name Zacchaeus,
mkubwa.
a great man,
Alikuwa ni mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru,
chief among the publicans,
naye alikuwa ni tajiri.
and he was rich.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu
And he sought to see Jesus
ni mtu wa namna gani,
who he was,
asiweze kwa sababu ya umati na wa watu,
and could not for the press because
na ni mfupi wa kimo.
he was little of stature.
Akatangulia mbio,
And he ran before
akapanda juu ya mkuyu
and climbed up into a sycamore tree
apate kumuona,
to see him,
kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
for he was to pass that way.
Na Yesu alipofika mahali pale,
And when Jesus came to the place,
alitazama juu, akamwambia,
he looked up and said unto him, Zacchaeus,
Zakayo, shuka,
Come down.
Shuka upesi.
Make haste, come down.
Akashuka, akamwambia Zakayo, shuka upesi,
And told Zacchaeus, come down in haste,
kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
for today I must abide at your house.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
And he made haste and came down and received him joyfully.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi.
And when they saw it, they all murmured, saying that he was gone to be a guest with a man that is a sinner.
Zakayo akasimama akamwambia,
And Zacchaeus stood and said to him, Lord,
Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu
behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have taken anything from any man by false accusation,
kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne.
I restore him fourfold.
Yesu akamwambia,
And Jesus said unto him,
leo wokovu umefika. Akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu,
This day is salvation come to this house,
kwa sababu huyu ni mwana wa Ibrahim.
for so much as he also is a son of Abraham.
Napenda utafakari vyema kisa hiki cha Zakayo.
I would like you to contemplate well on this story of Zacchaeus.
Biblia inamzungumza Zakayo kama mtu ambaye alikuwa ni tajiri.
The Bible defines Zacchaeus as someone who was rich.
Biblia inamzungumza Zakayo kama mtu aliyekuwa ni mkubwa miongoni mwa watoza ushuru.
The Bible states that he was the chief among the publicans.
Alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanakusanya mapato katika mji ule wa Yeriko.
He was amongst the leaders who were tax collectors in the city of Jericho.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa na fedha.
And he was among the leaders who was well-to-do.
Lakini Zakayo alikuwa na uhitaji moyoni mwake, alikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamsukuma.
But Zacchaeus, deep down in the heart, was a needy person.
Pamoja na kwamba Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru,
Though he was a tax collector,
alikuwa ana fedha,
he had money,
alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa yale mahitaji yote ya kibinadamu anaweza kuyakidhi,
he was a chief, he could accommodate all necessary human needs,
lakini bado Zakayo alionekana kuwa na uhitaji wa kuweza kumuona Yesu.
but still Zacchaeus was lacking. He had a need deep down to see Jesus.
Shauku yake kubwa ilikuwa ni kuweza kumuona Yesu.
He wanted to see Jesus.
Alitamani kumuona Yesu.
He longed to see Jesus.
Huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
What manner of man is Jesus?
Zakayo alikuwa na mzigo,
Zacchaeus had a burden in the heart.
alitamani kuushusha kwa Kristo.
He wanted to unload it before Jesus.
Aliona pamoja na mali alizonazo,
He saw that regardless of however rich he was,
pamoja na ukuu aliokuwa nao,
with regard to the chiefdom that he was,
bado haukutosha kutua mzigo aliokuwa nao ndani ya moyo wake.
they were not enough to suffice the desire of his heart.
Mambo kadhaa ambayo tunayapata tunapokuwa tunamtazama Zakayo.
Several things that we can learn as we look at unto Zacchaeus.
Zakayo alikuwa na shauku isiyozuilika ya kutaka kumuona Yesu.
He had an unstoppable desire to see Jesus.
Lakini Zakayo alikuwa ni mtu ambaye tunaweza tukajifunza kitu fulani kutoka kwake.
He was someone that we can learn something from him.
Alikuwa tayari kujishusha kwa ajili ya kumuona Yesu.
He was ready to bow down himself in order to see Jesus.
Ulipofika wakati wa yeye kukutana na Yesu,
When it was time for him to meet Jesus,
aliutoa ukuu aliokuwa nao,
he did away with the rank he was in,
akajitoa katika utajiri aliokuwa nao.
and he did away with the richness that he had.
Maana maandiko matakatifu yakizungumza huyu mtu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri kweli kweli.
Because when the Bible says that he was rich, it means indeed he was rich.
Haikujalisha kwamba Zakayo alikuwa na mali kiasi gani,
Regardless of how rich he was,
labda alikuwa na walinzi,
probably he had bodyguards.
aliamua kupanda juu ya mti ili amuone Yesu.
He decided to climb up a sycamore tree in order to see Jesus.
Tunajifunza namna ambavyo Zakayo aliweza kujishusha,
We can learn about how Zacchaeus was willing to surrender to Jesus.
akauvua utu wake kwamba yeye ni Zakayo,
And he did away with his His leadership positions
Akajiondoa katika hatua ya kwamba yeye ni tajiri,
and took off his position as a rich man
akapanda juu ya mti,
and climbed up on a tree.
akutazama kwamba hao watanitazama vipi.
He did not consider what others will consider him.
Alichoangalia, ninataka nimwone Yesu.
What he wanted was only to see Jesus.
Alitamani kumwona Yesu.
He wanted to see Jesus.
Je, wewe leo unatamani kumwona Yesu?
Do you also long to see Jesus?
Wewe unayetufuatilia, je, unatamani kumwona Yesu?
Do you also long to see Jesus?
Ni kwa namna gani unamchukulia Zakayo katika maisha aliyokuwa nayo na namna ambavyo aliweza kujishusha na kutafuta uso kumwona Yesu?
How do you see Zacchaeus with being a great man but surrendering himself to Jesus?
Na Zakayo anaonesha kitu kingine cha tofauti hapo.
But Zacchaeus here indicates another different thing.
Anaonesha unyenyekevu.
He shows meekness.
Ananyenyekea.
He is meek.
Ni kwa jinsi gani umeweza kujishusha katika maisha ulionayo.
How have you ever been meek in the life that you are in?
Huenda Mungu amekunufaisha kwa jambo fulani na ukajitukuza na kujiinua na kuona wengine hawafai.
Probably God has blessed you with something and you consider others as unworthy.
Huenda mpendwa uko hapa au unatufuatilia huko, pengine umekuwa na mali
Maybe you are here,
ukafika sehemu ukamsahau Bwana,
you have been rich enough to forget God
ukaona wengine hawafai,
and see and underestimated others.
ukaona ndio wakati wako wa kutanua,
And you saw that it is your time to show off
ukaona Mungu hana nafasi katika maisha yako,
and had no chance for God in your life,
ukaona fedha ulionayo kwamba ndio Mungu wako.
thinking that the money you have is your God.
Jifunze mfano wa Zakayo,
Learn from the example of Zacchaeus,
namna alivyojinyenyekesha.
how he humbled himself.
Bwana apewe sifa.
May the Lord be glorified.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Zakayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na utayari.
Zacchaeus was a willing person,
Mtu alikuwa tayari kubadilishwa na Yesu.
someone that was willing to be changed by Jesus, to see Jesus
Amuone Yesu, asikie Yesu anazungumza naye
and to hear him talking to him
na aelewe kile ambacho Yesu anataka afanye
and to understand what Jesus wanted him to do and to do it.
na akitekeleze. Alipokutana na Yesu, alipomkaribisha Yesu kwake,
When he met Jesus, when he invited Jesus into his house, when Jesus entered in his house,
Yesu alipofika kwake, Zakayo hakusubiri.
Zacchaeus did not wait for another time.
Alimwambia Bwana,
He told Jesus, Lord, a half of my riches I'll give unto the poor.
nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nilimnyang'anya mtu
And whoever I took by false accusation,
nitamrudishia mara nne.
I'll repay him fourfold.
Ni kwa namna gani tunauona utayari wa Zakayo wa kubadilishwa ulikuwa?
How willing he was, Zacchaeus was to be changed.
Yawezekana wewe umedhulumu watu wengi katika maisha unayoishi.
Probably you have taken from many by false accusations.
Umefika wakati unapokutana na Kristo,
The time has come when you meet Jesus,
uwe tayari kubadilishwa mpendwa.
that you are willing to be changed,
Uwe tayari kumpokea Yesu katika maisha yako.
to be willing to receive Jesus in your life.
Dhambi inaua, dhambi inatesa.
Sin kills. Sin is deadly.
Mzigo aliokuwa nayo Zakayo
The burden that Zacchaeus had
haukutosha kushushwa na mali alizokuwa nazo,
was not enough to be unburdened by the riches that he had.
haukutosha kushushwa na cheo alichokuwa nacho,
Were not enough to be humbled by his position.
bali alipomtazama Yesu Kristo na kumkaribisha kwake,
But when he looked unto Jesus and invited him to himself, to his house, Jesus changed him.
Yesu alimbadilisha. Yesu anabadilisha wapendwa.
Jesus changes, friends.
Haijalishi umetanga mbali kiasi gani,
It doesn't matter how far you have strayed.
pindi unapopata nafasi ya kukutana naye uso kwa uso,
When you get a chance face to face with Jesus,
pengine umefuatilia mahubiri haya kupitia online TV ya Nambala,
probably you have been following Nambala online programs.
imekuwa ni sehemu yako ya wewe kumpokea Yesu Kristo.
It has been a place that you meet Jesus.
Fanya maamuzi haraka mpendwa,
Decide Quickly possible, my friend.
Maana Yesu anapokutana na wewe anahitaji kukubadilisha hapo hapo.
Because when Jesus meets you, he needs to change you instantly.
Hahitaji kusubiri kesho.
He does not need to wait for tomorrow.
Anakusubiri wewe tu.
He's just waiting for you.
Ndio maana ujumbe huu unakuja kwa ajili yako.
And that's why this message is especially for you.
Ujumbe huu unakuwa ni maalum kwa ajili yako.
This message is especially for you.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya familia yako.
This is for your family.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya wewe, ni kwa ajili ya mmeo, ni kwa ajili ya mkeo, ni kwa ajili ya watoto wako.
It is for you. It is for your husband. It's for your husband, for your wife. It's for your in-laws.
Amua kumfuata Yesu Kristo mpendwa.
Choose to follow Jesus, my friend.
Zakayo alipokutana na Yesu uso kwa uso,
When Zacchaeus met Jesus face to face,
alijinyenyekesha.
he humbled himself.
Alikuwa tayari, alijishusha.
He was willing. He humbled himself.
Haijalishi wewe ni kiongozi, una wadhifa fulani katika serikali,
No matter what position you are holding in the government,
haijalishi unamiliki mabilioni kiasi gani,
however, the millions of money you are owning,
hayo hayatoshi kama una Yesu Kristo mpendwa.
they are not enough if you do not have Jesus.
Hayo hayawezi kukulinda kama una Yesu Kristo.
They cannot defend you when you don't have Jesus.
Haijalishi wewe una uwezo kiasi gani,
It doesn't matter how capable you are.
kama una Yesu Kristo,
If you do not have Jesus, everything is vanity.
hayo yote ni bure. Kitu kingine ambacho Zakayo alikuwa nacho,
Another thing that Zacchaeus had,
alikuwa na vikwazo vingi
he had a lot of obstacles
ambao zingeweza kumfanya asiweze kumfikia Kristo.
which could have made him to not meet Jesus.
Alikuwa ni mfupi,
He was short,
akaamua kupanda juu ya mti.
and he decided to climb up on a tree.
Watu walikuwa wamemzingira,
People were pressing him.
angeweza kukata tamaa,
He could have given up,
lakini bado alikuwa amedhamiria.
but he was decided.
Unapoamua kumfuata Kristo,
When you decide to follow Jesus, it does not matter who you are.
haijalishi wewe ni nani, haijalishi umezingirwa na watu kiasi gani.
It doesn't matter how you are pressed.
Leo wengine wanaogopa kujitambulisha kwamba wao ni wafuasi wa Kristo,
Some are even afraid of introducing themselves as Christ's followers.
kwamba huyu atanitazama vipi,
That how are they going to look at me?
kwamba huyu atanisemaje.
How are they going to speak of me?
Wengine hata wanapokuwa wanaenda katika ibada, Biblia wanaziweka mfukoni.
Some, even when they go to worship services, they hide their Bibles.
Wanapofika kanisani wanaichomoa kutoka mfukoni.
And when they reach in the church, it's when they bring them out.
Na siku hizi utandawazi umekuwa wengi wengi wanakuwa na peruzi tu.
And nowadays, the world is civilized as this. People are just using their phones.
Wanakuwa wana kisingizio kwamba ziko mfukoni.
That they say that the Bibles are in their pockets.
Imekuwa ni sehemu ya wao kuficha Ukristo wao.
It has been a place for them to hide their Christianity.
Zakayo hakutaka kikwazo chochote juu ya Yesu Kristo.
Zacchaeus did not consider any obstacle toward Jesus.
Unapofanya maamuzi ya kumfuata Yesu Kristo,
When you decide to follow Jesus,
Mungu anakuinua zaidi.
God lifts you up.
Zakayo pamoja na kwamba alidharaulika na watu,
Though Zacchaeus was looked down by many,
alionekana kwamba mwenye dhambi,
he was considered a sinner
maana alikuwa ananyang'anya watu fedha.
because he was taking people's money by force.
Alikuwa anachukua fedha za watu bila ruksa yao.
He was taking from them by force.
Alikuwa akiwapelekesha.
He was forcing them.
Lakini Yesu alipokutana naye
But when he met Jesus,
alifanya mabadiliko makubwa.
he changed greatly in his life.
Kwa nini na wewe usiamue kumfuata Kristo katika jioni ya siku ya leo?
Why, my dear, can't you choose to follow Jesus?
Tunapokuwa tunarejea beti la wimbo ule namba 149,
As we are going into that song again, Swahili Hymnal Book 149,
kwa nini usitafakari huko ulipo?
why not not ponder where you are?
Je, dhambi yako wewe ni kubwa kuliko ya Zakayo?
Is your sin so greater than that of Zacchaeus?
Je, maisha yako wewe yanachukiza kuliko ya Zakayo?
Is your life so wicked than Zacchaeus?
Wewe je, uko mbali na Mungu kuliko Zakayo?
Are you so far with God than Zacchaeus?
Je, bado unamuonea aibu mtu fulani?
Are you even shy?
Je, unamuonea aibu mtu fulani kwamba yeye atakutazama vipi unapoamua kumfuata Kristo?
Are you shy Thinking of how somebody may consider you when you follow Jesus.
Yesu anahitaji unapokutana na yeye
Jesus wants when you meet him that you should forsake selfishness.
ukimbie ubinafsi. Kama Zakayo alivyokimbia ubinafsi,
Just like Zacchaeus left away his selfishness,
nawe ukimbie ubinafsi.
and you should forfeit selfishness.
Yesu anahitaji unapokutana na yeye
Jesus wants that when you meet him, to show love
uoneshe upendo, uoneshe upendo kwa wengine kama Zakayo alivyoonesha upendo.
to others. Just like Zacchaeus showed love.
Aliwathamini wengine, wale ambao hakuwatendea vyema
He cared for others. Those whom he accused falsely, he showed them love.
aliwaonesha upendo. Yesu anahitaji unapokutana naye
Jesus wants that when you meet him,
uanze upya.
to begin again,
Badilisha maisha yako na kuanza upya.
to change your life and start afresh,
Uanze upya katika maisha yako.
to begin afresh in your life,
Uanze upya katika mtindo wa maisha yako.
that you should begin afresh in your lifestyle.
Yesu anahitaji unapokutana na yeye
Jesus wants that when you meet him,
ukubali kutumiwa na yeye vile anavyotaka.
to be willing to be used by him as he will.
Ukubali akutumie vile anavyotaka.
To be willing to let Jesus use you as he is willing.
Yesu anahitaji anapokutana na wewe
Jesus wants that when he meets you,
ukutane na yeye kweli kweli.
that you should meet with him indeed.
Pendwa unayefuatilia mahubiri haya kupitia Nambala Online TV,
My friend watching through Nambala Online TV,
ni wakati wako wa kumkaribia Kristo.
it's your time to come near to Jesus.
Ni wakati wako wa kurejea kwa Kristo.
It's your time to go back to Jesus.
Ni wakati wako kumtafakari Kristo.
It's your time to ponder about Jesus.
Mali ulizonazo leo
The riches and goods you have today,
unakufa utaziacha.
you will die and leave them.
Lakini Kristo huyo ambaye utampokea leo,
But this Jesus whom you receive today,
hata utakapokufa sasa,
even if you die at this moment, you will be resurrected.
utafufuka baadaye, utamkuta na utaishi naye milele.
And you will meet him and live with him forever.
Mali ulizo nazo sasa
The riches you are having now is vanity.
si kitu katika ulimwengu huu. Cheo ulicho nacho sasa
The position you are having now,
utastaafu,
you will retire, you will leave it.
utakiacha. Lakini Yesu Kristo huyu hauwezi kumwacha milele.
But this Jesus, you can never leave him forever.
Cheo ulicho nacho sasa
The position you are having right now, you will die and leave it.
utakufa, utakiacha. Lakini utakapofufuka,
But when you are resurrected,
Yesu Kristo huyu utakayempokea leo
this Jesus that whom you receive today, you will live with him forever.
utadumu naye milele. Elimu ulionayo sasa
Education you do have now is passing.
inapita, ukifa utaitumia.
When you die, you will not use your education.
Lakini ukifufuka, Yesu Kristo utadumu naye milele.
But when you are resurrected, Jesus Christ, you will live with him forever.
Kwa nini usiamue kumfuata Kristo jioni ya leo?
Why not choosing to follow Jesus this evening?
Ungana nasi katika jioni ya siku ya leo.
Join with us at this very hour.
Kwa nini usitembee popote ulipo?
Why not walking wherever you are?
Tunapokuwa tunasikiliza wimbo,
As we are singing this song,
fanya maamuzi.
make your choice.
Fanya maamuzi mpendwa.
Make your choice.
Wimbo huu ukupe tafakari ya kina.
May this song give you a quiet contemplation.
Yesu ni kusudi lako, ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi kwa vile ukubali ni
Bora afanye
mapenzi yake nawe,
afanye
mapenzi yake nawe.
Nataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kupa vyote, wataka uwezo
Usianguke kamwe, Wa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe Mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha na damu yake itakusafi kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe, afanye mapenzi yake nawe.
Kwa vile afanye afanye. Uwezo wake Yesu unatosha mpendwa.
The power of Jesus is sufficient for us.
Uwezo wa Kristo unatosha mpendwa.
The power of Jesus is sufficient, my friends.
Mruhusu Yesu afanye mapenzi yake kwako.
Permit Jesus to do what he would in your life.
Njoo kwa Kristo mpendwa.
Come to Jesus, my friend.
Njoo kwa Kristo mpendwa.
Come to Jesus, my friend.
Ruhusu Yesu katika jioni ya siku ya leo
Permit Jesus in this hour to change your life.
abadilishe maisha yako. Ikiwa ni tamanio lako kwamba Kristo akubadilishe katika maisha yako katika jioni ya siku ya leo,
If that is what you are willing that Jesus to do at this very hour,
kwa nini usisimame pamoja nasi?
why not standing with us?
Kwa nini usisimame pamoja nasi?
Why not standing on your feet with us?
Pengine wewe kufuatilia mahubiri yetu kupitia Nambala Online TV
Probably you are following us through our social media
na umeguswa na kisa cha Zakayo
and you are touched with the story of Zacchaeus
na kuamua kumkabidhi Yesu maisha yako,
and are willing to give Jesus your life
popote pale ulipo,
wherever you may be.
kwa nini usisimame pamoja nasi
Why not standing with us
tunapoenda kuomba ombi la baraka katika jioni ya siku ya leo?
as we are going to pray a prayer of blessings in this evening?
Basi Mungu akuweke katika maisha yaliyo salama.
May God keep you safe.
Lakini wewe unaweza kuwa ni mgonjwa,
And you might be sickly.
unahitaji pia uponyaji.
You need healing.
Mungu anaenda kukutendea kupitia Nambala Online TV.
God is going to heal you through Nambala Online TV.
Lakini unaweza kuwa na mahitaji fulani.
You might have been in want of some things.
Leo ndio wakati Bwana anaenda kukutendea katika muda huu.
This is your time that God is going to do it for you.
Wewe kabidhi maisha yako kwa Kristo,
Surrender your life to Jesus,
na Yesu Kristo anaenda kufanya jambo katika maisha yako.
and Jesus Christ will do something wonders in your life.
Na tuombe katika jioni ya siku ya leo.
And shall we pray at this hour?
Yehova Mungu mkuu,
Jehovah and great God,
Mungu ishiye juu mbinguni,
God who live on high,
wewe Alfa na Omega,
you Alpha and Omega, you the beginning and the end, you Yahweh.
wewe mwanzo na mwisho, wewe Yawe, tunakuja mbele zako tukiwa na dhambi na wadhaifu.
Behold, we come before you as sinners and weak.
Tumejifunza kisa cha Zakayo,
We have learned from the story of Zacchaeus,
kisa ambacho kinatufanya kuona namna gani tunapaswa kunyenyekea,
the story that is teaching us to humble ourselves,
ambacho kinatufunza namna ya kujishusha,
that is teaching us to humble ourselves, not to brag of ourselves.
kuacha kujikweza. Tunapokutana na wewe tubadilike badiliko la kweli.
When we meet with you, may we change with a true change.
Tunakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye anafuatilia mahubiri haya kupitia Nambala Online TV.
We thank you for the follower who is following through Nambala Online TV.
Tunakushukuru kwa sababu ya washiriki wa Nambala.
We thank you for the members, church members of Nambala.
Tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja aliyoko hapa.
We thank you for everyone who came here.
Mungu, shusha Roho wako Mtakatifu akazungumze na kila mmoja.
God, please give us your Holy Ghost to speak with every one of us.
Yuko mmoja ambaye Bwana ameguswa na somo la jioni ya leo
There is someone who is touched by this lesson
na ameamua kuanza upya maisha yake kuyakabidhisha mbele zako.
and has decided to begin afresh his life and committed himself to you.
Roho wako Mtakatifu Bwana akazungumze naye.
May your Holy Spirit speak to that one.
Roho wako Mtakatifu Bwana akamfinyange na kumwanzisha upya.
May your Holy Spirit mold him and make Him anew.
Yuko mtu fulani pengine alikuwa anaona aibu,
There's someone who may be shy,
lakini kwa kujifunza kisa hiki cha Zakayo
but through learning from the story of Zacchaeus,
ameamua kutokuona aibu tena.
has decided to be not no more shy.
Yehova ukampokee katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu.
Jehovah received that one in the name of Jesus.
Yuko mgonjwa sehemu fulani, Bwana ukamponye.
There is a sick person somewhere, heal that one.
Yuko mwenye hitaji fulani sehemu fulani, Bwana ukamponye.
There is someone with a need, supply with his need.
Tunaendelea kuwaombea wanaofuatilia mahubiri haya kupitia Nambala Online TV,
We pray for those who are following through Nambala Online TV.
ukawabariki na kuwatakasa.
Bless them and cleanse them.
Tunashukuru kwa ajili ya Sabato yako takatifu ambayo tumeipokea katika jioni ya siku ya leo.
We thank you for the holy Sabbath that we have just received this very evening.
Tuandae vyema kwa ajili ya ibada ambayo inaendelea mpaka kesho.
Prepare us well for the service that will be ahead of us.
Tunajikabidhi miguuni na chini ya mbawa zako
We commit ourselves unto you
katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ.
Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus.
Mungu akubariki wewe unaotufuatilia kupitia Nambala Online TV.
May God bless you who are following us through Nambala Online TV
Wengine watatufuatilia kupitia Facebook.
and those who are following us.